Alhamisi tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 11 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la The Echo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema inapendeza sana kucheza katika klabu inayonitaka, asema Bale. Na Vandenbroeck ajilaumu kukosekana kwa Fraga katika kikosi chake. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vijana wa Suma JKT wadaiwa kusababisha kifo cha kiongozi wa African Sports. Alipanda bodaboda kuifuata timu yake iliyokuwa ikicheza na Simba Chamazi. Habari nyingine nasema TFF yabariki usajili wa kimataifa Simba. Namungo FC yamfuta kazi kocha Hitimana Thierry. Tanzania yajiweka kwenye nafasi ngumu kufuzu AFCON ni baada ya kutoka sare na Tunisia. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yapewa mbinu kufuzu AFCON. Hesabu Stars inahitaji pointi 6 kuiombea mabaya Libya, Ikweta Guinea. Nyumbu kivutio Serengeti Marathon. Hitimana abwaga manyanga. Grealish atabiriwa makubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima Alhamisi ya leo. Kazi ya funga usajili Yanga. Kaimu katibu mkuu asimamishwa. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema wakili Patrick afunguka kuhusu tuhuma za kuihujumu Yanga. Wenyewe waelekeza nguvu kwa washambuliaji. Watangaza tena mradi wa Kigamboni. Ndayiragije asema maandalizi bora yatatubeba AFCON. Mashindano ya kabadi Afrika sasa Februari 2021. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club waanza kushikana uchawi. Mzimu wa hujuma wamwangukia kaimu katibu mkuu, asimamishwa kazi, Morrison atajwa. Ndayiragije asema Stars bado ina nafasi AFCON 2022. Upamecano aziingiza vitani Liverpool na United. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Nyoni ampa mtihani Sven. Jimmy Mafufu atoa siri wanawake kupewa talaka. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema kigogo Yanga asimamishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema tiketi ya Taifa Stars AFCON kwa Equatorial Guinea. Yanga Sports Club yamsimamisha katibu wake. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison ang'oa kigogo Yanga. Mwenyewe ajibu mapigo, aanika kila kitu kweupe. Afichua kesi 4 TFF na ile iliyopo kasi. Sven aachiwa msala Simba. Na Jumamosi hii Mtibwa Sugar vs Simba saa 10 kamili jioni. Subirini Nyoni beki Olympiacos kuna jambo. Sekunde 30 zanogesha kikapu taifa Mbeya hoi. Pauni bilioni 1 Man United yazifyeka kununua nyota 37. Kifo cha bosi wa African Sports utata. Ndugu wafunguka madai kipigo cha mgambo. Polisi Dar es Salaam wazungumza. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Pira la Feitoto laongeza uhai kwa Stars.
Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema walete Manchester City yakomaa Messi atue kwao Januari. Hispania yaichapa Ujerumani 6-0. Na gazeti Sports Extra kwa leo Alhamisi linapambwa na habari kubwa inayosema Mo ameanza, kiungo mpya Simba atengewa milioni 300. Lamine ashusha presha Yanga. Na kocha Mrundi asema Ntibazonkiza ataibeba Yanga Sports Club. Uzi mpya Simba huu hapa, baada ya Simba kutambulisha uzi mpya kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yanga yatua kwa striker Matata. Morrison anahusika, bosi Yanga apigwa chini. Makocha Simba Sports Club wapishana sauzi. Na gazeti la Amani katika upande wa burudani linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya bilionea Ginimbi kufariki, magari yake kugawiwa watoto maskini, nguo zake kuchomwa moto, kisa fumanizi, mrembo atimuliwa kijijini. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 19 mwezi wa 11 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.